Tuangalie makocha ambao wanatajwa kuja kuchukua nafasi yake. Inaweza kuwa rahisi kiasi hicho kupata kile ambacho wanakitaka. Sead Ramovic anaweza akarudi hapa na bado akaendelea kucheza mpira wa kawaida sana. Sawa. Anaweza kaja Rokoti nani huyu Romuald Rakotondrabe wa Madagascar, ukausahau ule mpira ambao anacheza Madagascar kwenye michuano ya CHAN.
Unajua nilichokipenda kwa Sead Ramovic, unajua wakati anaondoka Miguel Gamondi, Gamondi anaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini wakati ambao Gamondi anaondoka ndio wakati timu fitness level ilikuwa iko chini sana.
Yeah.
Lakini nilichokipenda timu ilivyokabidhiwa kwa Sead Ramovic, kuna kitu Yanga ilianza kukipandisha na wakaanza kucheza vizuri na hata mabao mengi yakaanza kupatikana 4-3 4 4-3.
Yeah.
Nakumbuka kuna michezo mingi Yanga waliweza kupata matokeo wakiwa na Sead Ramovic.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba katika ule muda mchache ambao Sead Ramovic alikuwa na kikosi cha Yanga, kuna kitu aliweza kukionyesha cha haraka na tukaweza kuona timu imerejesha kasi, timu imecheza vizuri. Na mfano mzuri ni mchezo ambao Yanga walicheza na TP Mazembe kwa Mkapa.
Yeah.
Japokuwa kufanya vizuri ile Wonders kiasi hicho cha kufuzu labda kwenye hatua iliyokuwa inafuata, walitokea makundi, lakini unaweza ukaangalia ule mchezo ambao Yanga walicheza na TP Mazembe wakashinda mabao 3-1. Unaangalia ni Yanga ambayo kwanza ilifanya comeback.
Yeah.
Walifungwa bao la penalti, lakini baada ya hapo wakarekebisha makosa yao wakashinda mabao 3. Kwa hiyo unaangalia ni kwamba ni kocha ambaye kuna vitu ambavyo alianza kuvionyesha taratibu na vikaanza kuonekana, na ndio maana uwezo ukaniambia kwamba alivyoachia timu Sead Ramovic akaja Miloud Hamdi, uniambie kwamba automatically ile energy ya Miguel Gamondi bado ndio ilikuwa kwa wachezaji wa Yanga, na wakati sisi niliona kabisa kwamba Gamondi akiwa na kikosi cha Yanga ile energy ilikuwa imeanza kudrop, na ndio maana Yanga ikaanza kupoteza michezo.
Yeah.
Kwa hiyo ilivyoanza kupoteza michezo, alivyokuja Sead Ramovic kuna kitu aliweza kukiimplement, na hicho hicho kitu alichoweza kukiimplement aliacha timu ikiwa imesettle, na ndio maana Miloud Hamdi akaja kukiendeleza vizuri. Kwa hiyo sasa hivi ninachotarajia kuweza kukiona, kama wanamrejesha Sead Ramovic, anaweza kuja kuendelea pale alipokuwa ameishia kulingana na kikosi kilichopo,
Au ataanza mwanzo.
au ataanza mwanzo? Hayo ni maswali ambayo Yanga pia anatakiwa kuweza kujiuliza.
Sasa Yanga ni mpya, ataanza mwanzo.
Yani hapo kwa kiasi kikubwa kwa wachezaji ambao anawakuta, kwa sababu kama kuna kazi kubwa ambayo Yanga inatakiwa kuifanya hata kwa makocha ambao watakuja ndani ya kikosi chao, ni namna gani ya kuweza kuunganisha hiki kikosi ambacho kina wachezaji wengi ambao walikuwa msimu uliopita na ambao ni wapya, kwa sababu mpaka sasa hivi naona hakuna coordination nzuri, yani chemistry bado haipo.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ukiangalia kwa mfano mchezo ambao Yanga wanacheza na Pamba, unaona ni Yanga ambayo eneo la mbele kila mchezaji alikuwa anafanya jambo lake, kuwa Maxi, na hata ukiangalia kile ambacho mara nyingi Musa Balla Conte amekuwa anakitoa katika eneo la katikati, bado hakijapatikana kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia kutoka kwake, kwa sababu ninaamini katika wachezaji ambao walisajiliwa na wakawa wamegonga vichwa mbalimbali vya sajili hapa Tanzania alikuwa ni Musa Balla Conte.
Yeah. Na anaitwa timu ya taifa lakini
Kuitwa timu ya taifa sio shida. Shida unaweza ukawa unaitwa timu ya taifa, lakini ukija kwenye klabu yako unaonyesha uwezo ambao watu wanataka kuona kutoka kwako.
bana, tusubirie.
Kwani hujawahi kushuhudia wachezaji wanaitwa timu ya taifa? Lukaku, unajua Lukaku, Romelu Lukaku wa Ubelgiji huwa ni wa moto sana.
Sasa Lukaku nadhani Lukaku ni mchezaji ambaye ni proactive.
Lakini
Yani yule muda wote anawaka. Yani hutaki kumpa time, anaga time scale yule. Muda wote anawaka.
kwa hiyo ni yule yule pia. Yaani kuna aina ya wachezaji ambao kwenye timu zao za taifa, ukimuona kwenye timu yake ya taifa anaweza anakusurprise sana, lakini mrejeshe kwenye club anakuwa kitu kingine tofauti kabisa, anakuwa mchezaji wa kawaida sana.
Of course. Ya, inakuwa kawaida. Ya, nadhani kwa Balla Conte anatembelea upepo wa kile ambacho alikifanya Sfaxien kule.
Yeah.
Ya, ndio maana na hata mataifa kama Guinea. Mataifa kama Guinea ni mataifa ambayo sasa hivi yamefichwa kwenye vivuli vya timu nyingi za taifa ambazo zinafanya vizuri. Ndio maana ushangae kumuona mchezaji ambaye anacheza Young African ambaye anapigwa mkeka kila siku, anaitwa timu ya taifa.
Na changamoto kubwa kwa Musa Balla Conte, amekuja ndani ya klabu ya Yanga, Ambayo tayari ilikuwa ina mchezaji ambaye alikuwa ni senior na maestro ambaye alifanya vitu vingi sana ambao ni Khalid Aucho. Kwa kila kitu unachokigusa, ukigusa tu vibaya unasikia Aucho alikuwa achezi hivi bwana.
Watu wao hapa.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana.
Bana, of course nadhani watu wasubirie waone hizi wiki mbili, kwa sababu hizi wiki mbili lolote linaweza likatokea hapa katikati.
Yeah.
Yeah, lolote linaweza likatokea.
Lolote linaweza likatokea, lakini yote kwa yote ni tahadhari tu.
Yeah, precaution.
Precaution.
Bana.